Inakuwaje mzee? I hope uko poa kinoma noma. Ni mimi Twitch kutoka Kaskazini Mix TV Get Busy as I told you all day. Niko na wanangu wawili. Kuna dude umelisokota katikati kutumia nguvu zao, energy zao, maakili yao. Afu akaliachia. Alafu limekuwa hit. Inakuwaje mzee?
Bana kama kaa kama kalambwanda.
Kama Whozu. Nipe idea kwanza ile ya baby gonga.
Huyo idea.
Idea ni huyo. So wewe tena.
Huyo.
Wewe si msanii bwana Whozu.
Ah, producer ndo alianzisha mambo yote. Wewe unaenda kufanya, unaenda sehemu, unaambiwa bana unatakiwa uimbe humu. Alafu imba mapenzi. Sasa kaandika.
Yaani kama hujui sisi na Whozu nyimbo zetu tunavyozifanyaga hatujawahi plani kwamba leo sasa tunaenda studio kufanya nyimbo.
Umeelewa?
Zinatokea tu.
Yaani mtu kaka studio, wewe unabidi ukae huko. Ah, mimi bana nakaa vipi huko? Kaa huko.
Kaumu.
Ndio ilivyotokea hivyo. Sasa ikatokea gonga gonga baba.
Nadhani umeelewa.
Kaskazini gonga. Ikatokea.
Huyu ni mjamaa wangu Whozu. Ah, tumemjua hivyo kuwa sometime anakuwaga anazingua kinoma noma. Mshikaji, kwanza kitu ambacho kiko
Sio kama nazingua kwa kupenda, kuna akili ambazo hazipo hapa. Muda mwingine basi tu.
wacha.
Hivyo hivyo. Siku hizi mimi ananicontrol kibangia mabao manini.
Inabidi mumuelewe tu, yani ndo alivyo mchizi. Kuna muda kuna akili zinakuwaga hazipo.
Okay, kuna kitu hapa nilikuwa nimesikia kuna fulani kavaa kavaa Whozu. Ni kipi iko?
Eh? Nini?
Kuna kitu nilikuwa nakuja hapa nimekukuta na washikaji mlikuwa mna discuss. Kuna sema kwamba hiki bwana kakivaa fulani tu afu na mimi nimekuja kukivaa.
Kamera mulika chini. Alafu nipandishie baba, pandisha. Wanajua watu wachie bongo watakuwa waona nimevaa nini.
Blandi, blandi kaka, si unajua tena masuala ya blandi.
Okay, sawa. Naomba niulize kitu gani au siri gani ambayo ipo kwa nini S2kizzy na Whozu mpo karibu sana?
Sisi hapa kabla tujaanza kufanya muziki tuko washikaji. Alafu katika maisha kuna mtu ambaye unakuwa na chemistry naye, unajua. Huwezi kuwa na chemistry na kila mtu, unajua. Anaweza kuwa kuna mtu unafanya naye kazi lakini you don't have chemistry. So sometimes unakutana, unajua watu wanakutana kwenye maisha wana match up, unajua. Kwa hiyo mimi Whozu tumekutana, tumekuwa kama washikaji, hatujafanya kazi muda mrefu, tukawa washikaji, tukawa kama familia, then tunafanya kazi. Ndio maana watu wanaona kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanyaga mziki kama tunapenda. It's like hivyo yani. Sio kwamba tunafanya eti kwamba tunakamia. Oya, studio una session saa 4, hamna vitu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo nyinyi ni marafiki sana. Ni tabia
Ndugu babu, kama ndugu. Rafiki ukizidi unakuwa kama ndugu.
Okay.
Yeah, sure.
Ni tabia gani ambayo huwa inakukera kwa Whozu lakini ndio utafanyaje? Unapambana nayo tu. Kiali ngumu ngumu utafanyaje tena S2kizzy mimi rafiki yangu Whozu?
Tabia inaonekana kwa Whozu. Yaani Whozu kuna muda, yaani Whozu tabia yake inaonekana mimi bwana. Yaani huwezi kujua kuna muda yuko serious, yaani muda gani yupo serious.
Okay.
Yaani ndio tatizo yani. Wewe unaweza ukajua kuna muda yuko serious kumbe hayuko serious. Alafu ukajua hayuko serious kumbe yuko serious.
Okay.
Yeah.
Whozu, nirudi kwako. Hii style hapa juu.
Kaskazini Mix.
Hii style hapa juu ni nani ali
Babu, haya sio style hiyo. Haya inaitwa mabutu. Whozu mabutu.
hiyo mabutu. Whozu mabutu. Nani alifikiria hicho kitu?
Ah, mimi mwenyewe bongo kuna mtu kama mimi babu amevaa hivi, amefanya hivi, I mean mabutu. Wewe kila siku unaona kama nyewe kama hivi. Mabodaboda kibao wako hivi. Watu wamejaa wengi. I mean kwamba yani kwamba mabodaboda sio kwamba ni watu. Ni watu wa kawaida. Lakini kila mtu kwa mtu tunafanana.
Amejaribu kutengeneza unique kama yeye.
Nimejaribu kutengeneza image yangu, yani mimi nime kama mimi, kama siku anavyosema kama mimi.
Kwa unasubiria vibendera hapo nyuma.
Whozu underscore bendera gani hivi hivi butu butu mpaka awe huko. Nyimbo ya ngapi ya kama ataamua kudondoka tuyaache adondoke.
Yaani anapanda tu. Yeye aje dondoke yenyewe.
Whozu mabutu.
Okay, tutegemee kitu gani wanangu huko ndani kwenye The Switch Party?
Kazi babu.
Ah, tuongelee leo The Switch Party. Tutegemee kitu gani ndani?
Ushasikia kuswitch.
Okay.
Kuna wasanii kibao.
Aha.
Wewe ushasikia kuswitch, kwa subiria balaa. Wasanii zaidi ya ngapi? Zaidi ya wasanii zaidi ya 10 mwanangu show. Hiyo show ndio show hilo. Kila mtu ana switch.
I say.
Kwa mimi afu sisi tulivyo sasa switch tulivyo. Yaani ukipanda stage tukikuona unavyo perform. Mimi kama nilikuwa nimepanga kuperform hivi hapo hapo una switch. Ndio maana kuswitch.
In short, yani tegemeeni vitu vya ajabu vingi sana. Sio vikubwa, vya ajabu.
Surprise kibao.
Yeah, surprise kibao. Mapochi manene manini, mavitu kibao yani unajua mahesabu manini, magonga, matunavesha yote yani leo.
Mahesabu manini. Manini yote.
Wanyama mkali, wanyama wakali.
Wanasemaga kaa na waridi unaweza ukanukia. Sasa mi naona S2kizzy anakaa sana na Whozu.
Kaka nishakuwa.
Kuna akili naona zinaanza kushift sasa hivi. Wewe kuwa makini bwana. Whozu sio mtu mzuri. Okay.
Ukisema takana na embe kembe leo hivyo likaoza uongo. Uwa tena mimi nimekuwa ua kaka. Yeah, sure. Kwa hiyo wasubiri. Bana show noma. So tukutane kule.
Tunaua leo. Tunaua sana, watu wategemee vitu vikubwa.
Kaskazini Mix.
Yeah.
Yaani ukali kama Kaskazini Mix leo tuna.
Nikiripoti kutoka Kaskazini Mix, ni mimi Whozu underscore.
Tumzoe hivyo.
Nikuulize na wewe maswali? Wewe bana umekuja Kaskazini Mix.
Anataka kuuliza. Ngoja basi tuzime tafuta niulize.
Nitaua mimi.
Okay, hiyo ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho tumeenjoy. Ilikuwa ni interview baina ya Whozu pamoja na S2kizzy. Hawa washikaji wanafanya muziki wa Bongo Flava na wana hit kinoma noma na vitu vyao vizuri sana. Na kitu ambacho kizuri ambacho anacho Whozu cha tofauti ni mtu mmoja ambaye anafanya kitu but funny, kinachekesha ndani yake, lakini kipo serious lakini kinachekesha, au sio? Ni mimi tu Jeff Jerry kutokea The Switch Night Party ambayo inafanyika hapa ndani ya Life Club. Stevie K Biz, as I told you all day. Wow.